Bwana, asubuhi kama kawaida na tazama kile ambacho nyinyi mmekitazama kwenye warm up. Mmetazama mchezo wa ligi. Kesho Young Africans anakipiga dhidi ya Singida Black Stars. Black Stars wamepeleka mchezo wao pale New Amaan visiwani Zanzibar. Watu wanasema kwamba kesho wanakutana ndugu wawili, kwa maana ya Singida na Yanga. Hii kweli ni mechi ya ndugu ama watu tu wanazusha?
Mimi kwa jina naitwa Karim Ngosoma, shabiki wa Yanga. Kwa utamaduni wetu wa Kitanzania Tanzania, jinsi mazingira yetu tuliojiwekea, wakiwa wanaongea hivyo wana sababu za msingi, kwa sababu Singida kweli baadhi ya viongozi wao na viongozi wa Yanga wana vinasaba hivyo, na kwa mpira wetu wa kibongobongo kija ukiplasi lazima majibu upate. Yaani hakuna mechi ambayo kitakosa cha kuzungumzwa, kila mechi lazima izungumzwe, na sisi ndio tunapenda inapozungumzwa mechi inaongeza ile reality ya wachezaji wetu kupambana kwenda kufanya kitu. Ndio kitu ambacho sisi tunashukuru. Sisi tunataka waendelee kusema hivyo hivyo. Inawezekana tano zikaanzia kwa huyu ambaye wanasema ndugu yetu.
Lakini ndugu yenu kweli?
Ukiangalia vinasaba ndugu yetu, kwa sababu mdhamini wa Singida si ndo mdhamini wa Yanga mzee. Wa Mwigulu Nchemba sana kula kula na kula huko, sasa utabisha katika hilo ndugu yangu. Kwa sababu unaweza ukakuta mdhamini wa Singida si Mwigulu Nchemba. Na katika ile bodi ya wadhamini wa Yanga si yupo Mwigulu Nchemba. Sasa unategemea Mwigulu Nchemba mechi kama kesho anakuwa upande gani? Lazima arudi kwenye damu, kwa sababu kuna timu ile ya kukupatia kipato afu kuna timu ile ya damu. Singida kule kipato tu. Kwenye damu mwananchi huko.
Bwana amekubali kwamba kesho bwana mheshimiwa yani atakuja kwenye damu.
Ama kwa jina naitwa Madega Junior. Ni kweli kama alivyosema ndugu yangu Karimu hapo kwamba ugomvi wa huu kesho naweza nikasema ni ugomvi wa ndugu wawili kama alivyokubali mwenyewe mshabiki wa Yanga kwamba hilo ni kitu ambacho hakina doubt kwamba Mwigulu Nchemba na Yanga damdam. Mwigulu Nchemba ndo tuseme ndo kama mdhamini wa mfadhili wa timu ya Singida Singida Black Star, kwamba hapo sasa sijui yeye mwenyewe sasa atakaa upande gani, kama atakaa kama upande wake ambao upo moyoni ama atakaa upande wake wa riziki, sijajua kwamba kwa upande huo. Yes.
Vipi, lakini mechi itakuwa ngumu.
Mechi itakuwa ngumu kwa sababu ukija ukiutoa ugomvi wa ndugu, kiubora wa wachezaji hawajapishana sana. Uchezaji wa Singida, wachezaji wa Simba, wachezaji wa Yanga, ubora wao ni ule ule. Lakini sasa ukija sasa ukiutoa undugu, ase mechi itakuwa ngumu. Yaani ukiutoa undugu, ukija kwenye pitch kabisa kiuhalisia, mechi itakuwa ngumu sana upande wa Yanga. Tena ngumu vibaya mno. Na hii mechi ndo naiona kwamba naiona sare upande huo, naiona kwenye kufungwa kwenye mechi kama hiyo. Makosa kama waliofanya mechi na Coastal Union, makosa kama wale wakimfanyia Singida mzee, ukiutoa undugu zote hizo unazikuta kambani, kwa sababu Coast siku ile angekuwa clinical kwenye aina ya utumiaji wa nafasi. Natumaini ndio mechi ambayo Yanga ingeruhusu magoli mengi kuliko mechi yoyote kwa mechi aliyocheza na Coast. Kwa hiyo mchezo kama ule akihamishia mechi na Singida, asa itakuwa aibu upande wake.
Bwana, Yanga kesho bila shaka kesho mnatafuta tena alama tatu nyingine.
Yeah, ni jambo ambalo la muhimu kwa timu ambayo inahitaji ubingwa. Sio kwamba eti ni jambo ambalo la kuzungumza polepole. Tunahitaji pointi tatu muhimu. Haijalishi hata tutazungumzaje, kama mtu ataingia kwenye kopi akija kichwa kichwa, wale zake tatu, wale zake nne. Naamini kesho litakuwa soka safi sana kwa sababu ya aina ya pichi tunaocheza kesho inaruhusu mpira kutambaa chini, inaruhusu kufanya lolote unaotaka uwanjani. Hakuna kisingizio cha mwalimu Gamondi kesho kwamba nimecheza mpira wa aina hii kwa sababu hii na hii. Kwa kweli mimi naweza nikakaa nyuma yake. Mechi ya juzi na Coast, uwanja pia umesababisha aina ya mpira kama ule kuchezwa. Mpira pichi ambayo unapiga pasi huku inaenda huku, ni pichi ambayo ni mbovu. Isingemruhusu Yanga kutandaza mpira wake ambao tumeuzoea. Yanga tumeuzoea tangia mwaka jana, anapiga pasi zake, mpira unatembea chini, watu wanafanya pressing, tunaona watu walishindwa juzi. Unaweza ukarudi na majeraha kibao sana kwa sababu. Lakini kingine ni ratiba. Ugumu wa ratiba. Kuna ugumu wa ratiba sana ambao uko mbele yetu. Kwa sababu ukiangalia tuna mechi na Singida ambao ni ngumu mbele yetu, tuna mechi na Azam ambao pia ni ngumu. Leo hii tunacheza na Singida kesho. Tunamaliza hapo, tunasafiri Alhamisi, Ijumaa tunafanya recovery, unacheza mechi Jumamosi na Azam, ambaye Azam huyo huyo anatusubiria tu sisi ambaye tunacheza naye tarehe 2. Kwa hiyo naamini mwalimu Gamondi ana ratiba ngumu. Kama nitavuka ratiba hii ya Singida na Azam, sijafungwa au sijadraw mechi yoyote, simuoni wa kumzuia Yanga kwa sasa.
Kwa hiyo nyie ni vibopa. Ndio nyie ndio matembo wa ligi.
Yaani sio swala la kuzungumza polepole. Kwa sasa yeye mwenyewe Simba anaamini kabisa mtu ambaye anastahili apunguziwe pressure ni Yanga. Aamini kwamba Singida hata akishinda kesho anajua atamkuta sehemu yoyote, tutakutana tutamalizana. Lakini anaamini mtu ambaye anastahili ampunguzie pressure ni Yanga. Anaamini Yanga ukimsimamisha, mimi najua pa kwenda pale mbele nitaendaje. Wao wenyewe wana Simba wanaamini, ndio maana wana Simba wengi kesho watakuwa nyuma ya Singida. Wana Simba wengi Jumamosi watakuwa nyuma ya Azam, wakiamini kwamba Azam au Singida akimsimamisha Yanga, sisi pa kwenda pale mbele tunajua pakoje. Maana Simba kashadondosha pointi zake 5. Singida kashapoteza na kasha draw mechi moja. Azam amedraw si mechi mbili, kafungwa moja. Bado unaona bado kuna ukuta ambao unastahili ili kumkaribia Yanga. Kuna mtu wa kumsimamisha ili kidogo tumkaribie.
Ndio mnatuma majeshi, mnamtuma Singida, mnamtuma Azam. Mmekubali kwamba tembo wa ligi ni Yanga.
Ya kwa sasa ni kitu ambacho hakiwezi kufichika. Kwa sasa ni Yanga kwenye timu bora, Yanga bora kwa sasa Tanzania.
Yaani ndio tembo.
Yes, kwa sasa ni tembo, yani ni tembo kwa sasa.
Ndio nini?
Kiukweli lazima tukubali. Kwa sababu gani? Unajua mpira unachezwa hadharani. Na mtu kama mpira unachezwa hadharani, ukiuangalia kwa sasa Yanga tuseme wamejipata. Ila kujipata kwao ndo wanaelekea mwishoni kwenye kujipata kwao. Sio, mnanielewa vizuri? Utembo wao ndo mwisho wao unaishia hapo. Kwa maana sasa kwa sasa Yanga nina imani wanaendelea kushuka.
Wala sawa. Nyinyi ndio matembo wa ligi.
Ya, kama ulikuwepo, sisi ndo matembo. Pointi 3 kila mechi. Pointi 3 kila mechi. Tumejiandaa vizuri, tunafanya vizuri sana kwenye uwanja wa mazoezi. Tunapoingia uwanjani ni kutimiza tu yale majukumu tunayopewa na mwalimu. Lakini kikubwa ni pointi 3. Kwa hiyo Singida kwa staili yoyote atakufa kama alivyokufa upande wa pili pale Msimbazi. Yaani atakufa vizuri tu. Haijalishi wamefungwa au wamejifunga wenyewe, lakini lazima pointi 3 ziende Jangwani.
Wala sawa. Washikaji zangu, asubuhi kwa kile ambacho mlikuwa mnakitazama kwenye warm up. Mimi nitarejea hapo kwa ajili ya round table kutazama kile ambacho mnakitazama pia. Je, katika makocha wa Simba ambao wamepita hivi karibuni, ni kocha gani ambaye ameonyesha kwamba yeye anaweza kushindana? Na je, Fadlu ni miongoni mwa makocha bora ambao wanaweza wakairejesha Simba kule ambako ilikotoka?
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.